Na serikali ya kaunti ya Mandera imeanza kusambaza chakula cha msaada. Ni taarifa ambayo tumeweza kuiangazia kwa hivi sasa katika juhudi hizo za kukabiliana na, kama labda mwelekezo wangu atanifahamisha kwamba kwa hivi sasa tunaelekea sehemu gani nyingine ili kuweza kupata taarifa hiyo. Na mtazamaji, tukiangalia taarifa zinazofungamana na masuala ya ardhi ni kwamba familia moja kutoka kijiji cha Kaimugul, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, inaishi kwa hofu baada ya kundi la watu kuvamia boma lao usiku wa manane na kusababisha uharibifu wa kukata miti. Na kulingana na Robinson Chepkesis, licha wazazi wake kugawiwa kipande hicho cha ardhi na jopo lilobuniwa kuangazia utata wa ardhi ya Chepyuk Phase 3 zaidi ya miaka 6 iliyopita, walipewa amri ya mahakama ya kuhama kwenye kipande hicho cha ardhi ambacho kinadaiwa kumilikiwa na jamaa mwingine anayedaiwa kusababisha uharibifu huo na kuhatarisha maisha yao. Aidha, wanasema licha ya kupiga ripoti kwa idara ya usalama hakuna usaidizi ambao wamepokea kufikia sasa.
Wa 2018, Land Board Committee kutoka Nairobi waliangazia sana shamba hili ya Chepyuk Settlement Scheme ambayo imekuwa na shida ya conflict kwa zile mashamba ambayo ilikuwa vacant.
Kuangusha miti kama hii ni hata kama mtu shamba si yake na amepata barua ya kuhamishwa, atafanyiwa maneno yenye amefanyiwa. Si serikali ingechukua mkondo kama shamba si yake. Lakini mambo ambayo imefanyika, sisi kama majirani hatuoni vizuri. Tunataka amani.
Juzi yote alikuja akalimalima hapa nje, hakuna mwenye amezuia. Jana tunasutukia wanakuja amusa sisi mamiti umeangushwa, ndio tukapiga nduru, nini mbaya, umeangusha miti hivi. Sijui maisha yangu, sijui niko namna gani, wataniua ama nini? Si huyu mtu alitaka kuniua.